Kumekuwa na propaganda sana katika soka la Bongo, hasa kukiwa kuna karibia kipindi cha usajili, basi propaganda hususan katika klabu ya Simba na Yanga basi zinakuwaga nyingi nyingi sana, ambapo propaganda ni habari ambazo zinakuwa tu zinazushwa, ndio maana halisi ya propaganda, vitu ambavyo vinakuwa havina ukweli ndani yake, yani habari ambazo zimeweza kuzushwa. Sasa kama ambavyo tunajua hivi karibuni propaganda ambayo ilikuwepo ni propaganda ya Clatous Chota Chama ambayo tayari imekwisha kumalizwa, yaani Chama kutoka Yanga na kuelekea kutoka Simba Sport Club na kuelekea katika klabu ya Yanga, lakini pia Tonombe Mukoko kutoka Yanga kuelekea Simba. Hizo zote zilikuwa ni propaganda. Tonombe atabaki kubaki Yanga, Chama atabaki kubaki Simba. Hivyo ndivyo ambavyo imewekwa clear na habari hiyo imepata kuisha. Sasa propaganda nyingine ambayo pia tulikuwa tunaisikia chini ya kapeti ni kuhusiana na Haji Sunday Manara kuweza kustopishwa na kuachishwa kazi katika klabu yake ya Simba, ambapo basi ziliibuka kwamba bodi ilivyokaa ilikuwa kwamba kuna story kwamba Haji Manara ataachishwa kazi. Vitu kama hivyo vimeongelewa pia na baadhi ya waandishi ambao nadhani wanakuwa wamekosa uweledi na kukosa kupata habari ambazo zina uhakika ndani yao, kitu ambacho kitaweza kuwakosti hapo baadaye. Basi Haji Sunday Manara ameshindwa kujizuia, amekaa kimya na amekuja na kauli kuhusiana na sakata hilo la baadhi ya waandishi kusema kwamba yeye anatoka, anafukuzwa kazi katika klabu ya Simba na vitu vingine kama hivyo. Ameweza kutuwekea picha ambayo inatukumbusha baadhi ya propaganda zilizowahi kutokea katika ukurasa wake wa Instagram. Propaganda kwanza aliyoiweka ilikuwa ni propaganda ya Chama anakuja Yanga. Kitu hichi cha Chama kuja Yanga hakijaanza hivi sasa. Tujikumbushe pia kidogo nyuma hapo katika usajili dirisha kubwa, pia habari hiyo ilivuma sana na aliweza kueditiwa akavalishwa jezi ya njano pamoja na ya kijani. Lakini tena imeweza kuibuka hivi karibuni mpaka viongozi wameweza kuingilia kati, kitu ambacho viongozi wa Yanga wanafeli na wanatakiwa wajifunze, wasikurupuke kutoa habari ambazo hawana nazo uhakika. Yani inatuaminisha kwamba hata wao kwa wao ndani ya klabu wanakuwa hawana uhakika. Kitu kingine ambacho kiko katika picha hiyo ya Haji Manara ni Kanda anakuja Yanga. Pia ziliibuka sana story kipindi Deogratias Kanda kutokea pale DR Congo ambaye alikuja Simba Sport Club kwa mkopo na pia Simba Sport Club waliweza kumwacha, basi iliaminishwa kwamba Deogratias Kanda anaelekea katika klabu ya Yanga. Mpaka leo tunaona ni imekuwa z, yani hakuna kitu. Lakini kitu kingine, Shiboub anakuja Yanga pia. Sharafu Eldin Shiboub kutokea kule Sudani alikuwa mchezaji hatari kweli kweli. Pia yeye alisajiliwa mwaka mmoja pale katika klabu ya Simba na baadaye basi hakuweza kuongezwa mkataba. Kitu kama kile pale kikaibua story kwamba Shiboub anaenda anasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia Morrison mchezaji halali wa Yanga. Morrison alileta sana tafaruku ambayo ilituweka sokoni kwa muda mrefu kumzungumzia yeye peke yake mpaka pale ambapo tulipoona amevalia uzi mwekundu na anasaini, basi stori hizo hazikufa wala hazikuishia hapo. Zikaja stori zingine kwamba Bernard Morrison ni mali halali ya Yanga japokuwa amesaini Simba, sijui tunapelekana kafu mahakamani. Viongozi wa Yanga wakaandamana kukaa kwenye media wakaongea kwa wanaoongea, lakini mpaka leo pia tumeona ni watu wakasema kwamba Simba itanyang'anywa pointi zote ambazo Bernard Morrison alihusika, mchezaji ni wao, watatoa faini. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini pia propaganda nyingine ilikuwa ni Miquissone harudi tena Simba. Miquissone alisafiri, aliposafiri kuelekea chini kwao, basi zikaibuka story kwamba Miquissone hawezi tena kurejea Simba, ameshindwana na Simba Sport Club. Lakini pia Gerson Fraga kaomba kuondoka Simba, ilikuwa pia ni habari iliweza kutrending sana, kitu ambacho pia kilikuja kuonekana sio cha kweli, na mpaka leo hii hapa tunashuhudia kwamba Gerson Fraga Mbrazili huyo ni mchezaji halali wa klabu ya Simba Sports Club, japokuwa kwa sasa hivi hashiriki kwa kuwa ni majeruhi. Lakini stori nyingine pia iliweza kuibuka kuwa Kagere kapigana na kocha. Kagere kapigana na kocha ni story ambayo pia iliweza kumake headline sana, kitu ambacho pia tulikuja kugundua ni propaganda na sio story za kweli. Lakini pia tulipata kushuhudia striker hatari Chris Mugalu alipopata kusajiliwa, alienda nchini kwao kwa ajili ya mambo fulani fulani ambayo alikuwa hajakaa sawa, zikaibuka story kwamba yule harudi tena.
Na Simba wameshindwana, hajapewa pesa zake za alizosajiliwa nazo na vitu vingi pia viliibuka. Sasa kitu kimoja alichokimalizia Haji Manara akasema kwamba tusubiri kesho watakuja na nini, yani watakuja na habari gani. And then kwenye caption yake akaandika kwamba bila kusahau na lile kubwa la Haji Manara kufukuzwa Simba kwa mujibu wao na baadhi ya wachambuzi wao wafukuzwa mara tatu. Huwa najiuliza why wanaomba nifukuzwe Simba? Nina nini mie? Kwa nini wanasimba wenyewe hawajawahi kuomba hilo litokee isipokuwa wao na visokoro kwinyo vyao? Maneno yale Haji Manara kwa wanaomuelewa vizuri Haji Sunday Manara. Basi hicho ndicho ambacho aliweza kukiandika Haji Sunday Manara. Story hizo kwamba anaondoka Simba pia hazijaanza siku hii hapa ya leo. Zimesikika kama mara kadha wa kadha. Watu wanayo pia kusema ama watu wamefunguka vipi kwa yale yote ambayo yameorodheshwa na Haji Manara. Huyu hapa anaitwa Alfonso anasema kwamba wapumbavu wachana nao na utopolo wao, sisi Simba tunakuhitaji sana. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba nimefuatilia sana Kitenge, anatumia sana kazi yake kutaka kuijumu Simba ila hatoweza. Najua anatumikana Yanga kutuvuruga ila hatoweza sana. Simba oye. Lakini huyu hapa anasema kwamba na mvua hii anaweza sikia mkataba wa Mukoko umeenda na maji. Lakini huyu mwingine anasema kwani unakaa milele Simba, kila jambo lina muda wake. Sevu hiyo ni kweli kwamba kila jambo lina muda wake, na hata Manara mwenyewe alikushawahi kufunguka na kusema kwamba kuna siku pia ataweza kuondoka pale Simba, sio kwamba yeye ndiye ameanza na mpaka sasa hivi yupo, wamepita wengi wazuri kuliko. Huyu hapa anasema kwamba Manara anakuja Yanga. Huyu hapa anasema kwamba Manara anahamia Simba, anahamia Simba. Huyu hapa anasema kwamba ongeza lo, la kapsheni kidogo, meseji wa mabingwa, msemaji wa mabingwa imefika, imekuwa fupi mno. Lakini huyu hapa anasema kwamba wanateseka sana hao jamaa. Huyu hapa anasema kwamba nimesoma huku nimeshika pua. Lakini mwingine anasema kwamba mwendo wa dozi mpaka waombe Simba ikacheze ligi nyingine mambele uko. Huyu hapa anasema kwamba Manara kaachwa na Simba. Huyu hapa anasema kwamba kupata vichekesho. Huyu hapa anasema kwamba wanatapatapa utopolo hawana jipya. Huyu hapa anasema kwamba umesahau moja la TFF wote Simba. Lakini huyu hapa anasema kwamba wanakuogopa, una kitu cha ziada kuwazidi, wanahofia mno. Lakini mwingine huyu hapa nitamalizia na tatu za mwisho. Huyu hapa anasema kwamba umewabana pumzi utopole wote toka Msola hadi mzee wa utopolo. Huyu hapa anasema kwamba shukuru Mungu tumekuombea msamaha. Ya mwisho namalizia kwa huyu hapa anasema kwamba Haji Manara wanakuogopa mzee kuliko hata corona. Vitu ni vingi, maoni ni mengi, wameweza kuyatoa wadau mbalimbali wa soka kuhusiana na kitu ambacho Haji Manara ameweza kukizungumza. Hii hapa ni Dream Online TV na wewe unaisikiliza habari hii kutokea popote ulipo ndani ya Dream Online TV. Una lipi la kusema? Unaweza kuniachia comment yako hapo chini kwenye comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi niko si tuendelea kwa karibu na sisi kwa ajili ya habari na burudani zingine kadha wa kadha, lakini tu nikusii na nikwambie tu kwamba saa 1 tutakuwa kuna mechi ya kirafiki kati ya Simba Sports Club pamoja na African Sports ambapo mchezo huo utapigwa pale Chamazi mishale saa 11, saa 1 kamili za jioni. Niko si tu endelea kwa karibu na sisi kwa update zote za kimichezo. Dream Online TV tunakwambia we live we love.